Yanga washtukia hujuma ya TP Mazembe. Wakati klabu ya Yanga ikiwa safarini kwa ajili ya kukamilisha ratiba ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya TP Mazembe, uongozi huo kupitia kwa ofisa habari wake Ali Kamwe amesema kuwa wameamua kusafiri na msafara wa watu 40 ili kukabiliana na hujuma zozote zitakazojitokeza. Yanga ipo nafasi ya pili katika kundi D ikiwa na pointi 7 huku US Monastir ya Tunisia ikiongoza kundi kwa pointi 10 na TP Mazembe ikiwa na pointi 3 na Real Bamako wakiburuza mkia wakiwa na pointi 2, jambo ambalo linawafanya Yanga kuwa na nafasi ya kutokufungwa na TP Mazembe baada ya mchezo wa kwanza katika uwanja wa Mkapa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Akizungumza na Champion Jumaa, afisa habari wa Yanga Ali Kamwe alisema kwamba tayari wameshajipanga kikamilifu kukabiliana na hujuma zote katika mchezo huo, ndio maana wameamua kuondoka na msafara wa watu 40 nje ya wachezaji waliopo DR Congo na Musonda ambaye alikuwa timu ya taifa ya Zambia ambao wataungana na timu huko huko. Tunamshukuru Mungu, msafara wetu upo safi na kwamba hadi sasa hakuna majeruhi hata mmoja ndani ya klabu ambaye hajarejea. Hivyo tunaenda DR Congo kutafuta ushindi ili tuweze kukamilisha makundi katika nafasi nzuri. Tayari Mayele yuko huko, tutaungana naye akiwa sambamba na Kennedy Musonda pamoja na Aziz Ki. Tunajua Mazembe nao watajipanga kulinda heshima yao, jambo ambalo kwetu tunalifahamu vizuri kweli kweli. Hivyo tutahakikisha tunacheza kupata ushindi nyumbani kwao ili kuongeza heshima zaidi na kujikusanyia pointi nyingi zaidi msimu huu, alisema afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe ambaye tayari yupo katika basi lile ambalo leo hii linatarajiwa kuwasili nchini DR Congo tayari kwa ajili ya mchezo huo wa kombe la shirikisho wa mwisho wa kundi D ambalo Yanga kama wataibuka na ushindi basi watajihakikishia nafasi ya kuongoza katika kundi hilo.